Shoga yangu. Zawadi hizo, zawadi zake.
Asante.
Mwanangu mimi, mwanangu mimi. Zawadi zake hizo. Yaani siamini macho umekuwa mama.
Karibu basi tukae.
Mwanangu.
Kathe hatimaye amefanikisha lengo lake la kuweza kumpa dawa au kumpaka ile dawa ambayo aliweza kupewa na mganga. Hii ikiashiria kwamba tayari mtoto anakwenda kuzulika. Lakini muda huo kabla hatujaendelea ni kwamba imepita takribani wiki nzima kabisa ambapo tamthilia ya Dunia ilikuwa bado haijarushwa, na ni muda kweli kweli ambapo siku nyingi zimepita haijapostiwa. Wewe ndio kani miongoni mwa watu ambao umekuwa ukijiuliza sana, na ndio maana nikaona ni vyema kabisa tuweze kuja hapa kuweza kuzungumza mambo machache sana, hasa tukizungumzia uchambuzi, lakini pia nikikufahamisha mambo mengi yale machache ambayo huyafahamu, lakini pia kama tukiendelea pia nikikufahamisha ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea kwa sasa. Kabla sijaanza uchambuzi wangu hapa Bongo Movie Network, cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia niweze kujuza kwamba juu ya kile kinachoendelea. Ukweli ni kwamba zimepita takriban wiki nzima ikiwa episode ya 138 ikiwa bado haijapostiwa. Kumbuka kule Asma Films huwa tunatazama tamthilia, kwa sababu kule tunakuwa hatuna muda sana wa kutapitia uchambuzi, ndipo tunakuja huku kuweza kuzungumzia mambo mengi, lakini pia tukijaribu kujadili ni kipi ambacho kimeshajili. Sasa ukijaribu kutazama kwa upande ule na huku, hapa ni sehemu ya uchambuzi hapa Bongo Movie Network. Kwa hivyo hakikisha unabonyeza neno subscribe hapa kuweza kutazama uchambuzi. Sasa tuje katika issue nzima ya sababu kubwa kwa nini haijapostiwa. Ukweli ni kwamba tunafahamu kabisa Bichwa Production ambayo inamilikiwa moja kwa moja na Baba Asma ambaye ndiye mtengenezaji wa maudhui haya, ambaye pia ndiye mwenye hatimiliki ya tamthilia hii ya Dunia. Basi alikuwa na likizo fupi ambayo ilibidi aweze kupata dharura ya kuweza kuelekea nyumbani. Aliweza kuelekea nyumbani kwao kijijini kule. Baada ya kufika kule alikutana na bibi na nini, salimia ndugu na nini. Pia ndugu aliweza kufurahi juu ya kuweza kumuona. Wakati huu Baba Asma akija nyumbani akiwa amekuja na gari. Tunakumbuka kabisa siku chache zilizopita aliweza kutangaza kwamba ameweza kununua gari Baba Asma. Kwa hivyo alivyoenda kule ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuweza kufika kule nyumbani. Kwa hivyo walifurahia juu ya ujio wake. Na hii imetokea baada ya dharura tu ya kuweza kuhitajika aweze kwenda. Kwa hivyo baada ya safari yake hiyo ya kuweza kuelekea kule, kwa hivyo hii ikasababisha tamthilia hii iweze kustop kidogo kutokana na safari yake. Kwa hivyo ndio hivyo. Lakini kwa sasa zimepita takriban siku nyingi kweli kweli, ambapo kwa sasa maoni ya watazamaji wengi kweli kweli wanahitaji kuweza kujua ni kipi kilichojiri, kwa nini wamechelewesha. Kwa hivyo kwa sasa mambo yapo vizuri, muda si punde wataingia location kuweza kuigiza. Lakini wakati huo ningependa tuweze kuzungumza mambo machache, lakini pia nikikufahamisha yale yaliyojiri hasa katika upande wa location, kwa sababu kwa sasa mambo yanaendelea location. Kwa hivyo wakati tunaona mambo yanaendelea location, mimi nakuwa nakufahamisha ufahamu ni kipi ambacho kinachokwenda kujiri, ili kusudi kuweza kutia hamasa na mwanga zaidi ya kuweza kupata hamu ya kuweza kuifuatilia tamthilia hii. Kumbuka ni moja kati ya tamthilia nzuri kweli kweli ambayo imekuwa ikifuatiliwa na ikifanya vizuri. Kwa hivyo huwezi au haitakiwi uweze kupinga kuweza kuikosa itakapoweza kutolewa episode inayofuata. Mara mwisho tumeweza kuona ni kwamba Cindy aliweza kudondoka chini na nini. Kwa hivyo katika scene inayofuata baada ya hapo Cindy ataweza kuambiwa kweli kwamba katika kitu alichojiunga ni mambo ambayo kiukweli na kiuhalisia mambo ya kitofauti kabisa. Hii tunajaribu kuingiza iweze kuwa moja kati ya kitu ambacho kama umefuatilia movie nyingi ambazo zimepita, ambazo zilipita katika hapa hapa zilirushwa, bila shaka utakuwa kuna movie za kichawi ambazo ziliwahi kurushwa hapa Asma Films. Bila shaka wale watazamaji movie kama ya Agano bila shaka wanajua. Kwa hivyo kuna kitu ambacho kinaingizwa hapo kutokana na namna ambavyo wengine wamekuwa wakifanya kama kina nani hawa, huyu Akram Vevo katika movie zake. Kwa hivyo hii tunaingiza kama moja ya kitu ambacho kipo kwenye jamii kwamba kuna mambo yanayoendelea ya kishirikina na nini hivyo. Kwa hivyo ataweza kuambia ukweli. Lakini pia maisha mapya yameweza kuanza kabisa. Mudi Muzungu kakasirika akaweza kutoa talaka. Kwa hivyo kwa sasa kaamua kuweza kuishi maisha yake mapya kabisa ya kitofauti. Lakini bado harakati ni zile zile, harakati huwa haziishi.
Ataingia katika mpango kuweza kutafuta mpenzi mpya ili kusudi aweze kuwa na ndoa. Kwa hivyo bado inabidi aweze kupambana kuweza kuhakikisha anapata mchumba mpya, lakini kila anayempata mambo ni mapya. Sasa kinachofuata ni kwamba Mudi Muzungu anakwenda kutafuta mpenzi mpya kabisa kitofauti, ambaye ukijaribu kumsikia basi itakuwa ni hatari kinoma noma. Lakini pia issue nyingine ni kwamba tumeweza kuona jinsi gani ilivyotokea hasa kwa upande wa Siboma na majina mengi. Kilichojiri pale ni kwamba aliweza kuambiwa na nini vitu vingi kweli kweli, lakini mwisho wa siku familia ile au pale inakuja kuibuka timbwili kubwa sana, kwa sababu G atatokea kumuelewa sana huyu jamaa, alafu kisha Siboma ata mind sana, lakini mwisho wa siku mambo yatakuwa ni timbwili kila siku, huko marafiki zake wakicheka kweli kweli. Kweli ni kwamba issue ni kwamba katika ile tukio lililotokea, Mwamba alikuwa hajui kabisa kama huyu binti anaishi pale. Kumbuka wakati wanahamia G alikuwa ameshakwisha kuondoka baada ya kufanyiwa mchakato na wale rafiki zake, aliondoka. Kwa hivyo wakati sasa anarudi ndipo kaweza kuwakuta wapo. Kwa hivyo wakati amewakuta wapo hapa ni kwamba at the first time Mwamba anamuona anachota maji. Sasa hajui ni binti wapi, lakini ikatokea kuvutiwa na yeye. Kwa hivyo point ya kwanza is the destination, akaona ni vyema aweze kuhakikisha anamwambia aweze kumsindikiza au kumbebea maji ili kusudi iweze kuwa ni kitu fulani hivi amazing ambacho kitakuwa kwa mabinti kitamfurahisha sana, ikiwa ni mbinu mojawapo ya kuweza kupata vitu vya kitofauti kidogo kutokana na ile hali ilivyo. Kwa hivyo kutokana na hiyo issue imeweza kusababisha moja kwa moja aweze kujikuta akivutiwa na huyu binti. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyojiri. Sasa issue inakuja kutokea hapo ni kwamba mambo yatakuwa mengi kweli kweli, lakini tuweze kumalizia katika sini ya mwisho kabisa ambayo pia kama nilivyokujuza hapo awali tuweza kuona jinsi gani ambavyo aliweza kufanikisha na tuliweza kuona kwamba kafanikisha kuweza kumwekea ile pete. Sasa ile pete ameweza kufanikiwa kumwekea, lakini issue ni kwamba wakati anafanikiwa yote hayo bado kuna shida pakubwa sana, kwa sababu huyu mtoto cha kwanza kabisa ana dawa ambazo aliwekewa kinga wakati alipokuwa akitibiwa kipindi kile. Mganga aliweza kuambia huyu mtoto inabidi aweze kuwekewa kinga kwa sababu ya jinsi ambavyo anavyoandamwa, inabidi aweze kuwekewa kinga. Kwa hivyo ndicho kitu ambacho kilichojiri, na baada ya hapo akaweza kulifanyia hilo kazi, kisha mtoto yupo salama. Kwa hivyo hapa Catherine penyewe kagonga mwamba, hawezi akatoboa. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho kinachotokea kwamba mtoto lazima atakuwa fresh kabisa. Lakini hapo ilikuwa inajadiliwa kwamba Manyanya aweze kutokea na kuweza kumfokea, lakini ikaonekana kwamba sio. Lakini mwisho wa siku mambo yapo hivyo. Tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Kwa sasa kuna taarifa zinafahamu kuhusiana na tamthilia ya Dunia ambazo taarifa hizo huenda zikasababisha tamthilia hii iweze kuisha, yaani iweze kufika mwisho hadi hapa tulipofikia. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukisearch mara kwa mara takriban wiki nzima ukitafuta episode mpya ya tamthilia ya Dunia usiione, basi huenda ukafahamu kwamba kwa nini haijapostiwa tamthilia au kwa nini hakijapostiwa kipande ambacho kinafaa kupostiwa na kuweza kuendelea takriban zaidi ya wiki moja. Basi nikukaribisha moja kwa moja na leo takufahamisha ni sababu zipi ambazo zinasababisha. Kama nilivyokujuza, karibu na hii ni Bongo Movie Network ya kisehemu pekee ambao tunapata nafasi ya kuweza kufahamu juu ya zile taarifa ambazo zinakuwa ni ngumu sana kuweza kuzipata, kwa sababu hii ni Bongo Movie Network, manake ni movie Bongo Movie Net mtandao, manake huwa tunajaribu kutazama taarifa mpya na kuweza kuwafahamisha wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa tamthilia mbalimbali. Sasa leo tupo na tamthilia ya Dunia ambao kwa sasa ni muda mrefu sana ikiwa bado haijapostiwa. Basi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha naomba uweze kunisikiliza kwa makini sana kuweza kujua ni kipi kilichojili hadi sasa. Ni muda kweli kweli tamthilia hii ikiwa bado haijapostiwa. Kwanza kabisa tukianza, tunaanzia hapa ikiwa ni takriban wiki moja. Je, sababu zipi zile za external, kwamba external ya ambazo zimesababisha tamthilia hii isiweze kupostiwa? Kwanza kabisa, kama unavyofahamu, mmiliki wa tamthilia hiyo ambaye ni Baba Asma, baada ya kuona kuna changamoto imetokea kidogo, akaona ni vyema tu aweze kujipalikiza na kuweza kuelekea huko kwao. Muda huu tunavyoongea yupo nyumbani kwao kijijini, ambapo kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukifuatilia mitandao ya kijamii kupitia kurasa wake, kurasa mbalimbali, bila shaka utajua kabisa kwamba huyu ni kweli anachokiongea au ninachokiongea mimi ni cha ukweli kabisa, kwamba kwa sasa takriban wiki nzima huyu ambaye ni Baba Asma yupo kijijini kwao, yupo huko. Kwa hivyo kitendo cha yeye kwenda kule, basi moja kwa moja kazi lazima ziweze kustop, kwa sababu yeye ndio ambaye anatoa kila kitu kuhusiana na mambo ya kila kitu, yani ndio anaorganize kuhusiana na issue nzima ya kutoa kamera na nini, zote zipo nyumbani kwake. Kwa hivyo issue za vifaa basi zinakuwa zipo nje ya uwezo wa wengine, japokuwa mara nyingi tumekuwa tukimuona Manyanya akienda kwenye sini mbalimbali akiwa kama director, kwa sababu tunafahamu ni assistant director. Kwa hiyo tulifahamu kabisa, kabisa kwamba kwa kuwa Baba Asma ameenda kule kijijini, basi Manyanya ilibidi aweze kusimama sasa kama assistant director kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa sawa, lakini kuna jambo ambalo liko nyuma ya pazia kabisa ambalo linasababisha swala hilo. Kwa hivyo muda huu tunavyoongea, Baba Asma yupo kijijini kwao huko Singida bila shaka. Sasa tunapokuja katika issue nyingine ambao sasa ni ile internal factor, ni kwamba hii inaanzia nyuma kabisa baada ya mtandao kufunguliwa takriban zaidi ya mwezi mzima uliopita. Baada ya mtandao kuweza kufunguliwa, tunafahamu kabisa kwamba kuna sintofahamu iliyotokea hususan katika upande wa waigizaji, ambapo baadhi yao walitamani kuweza kuondoka, lakini ikabidi waweze kuongea kwamba inabidi waweze kuona namna gani fulani ya kuweza kuimaliza tamthilia hii walau hata kidogo, ili kusudi kuweza kuhakikisha na mambo yatakuwa sawa. Na miongoni mwa kitu ambacho niliweza kukizungumza hapo awali, kama miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia hapa, niliweza kuzungumza kwamba baada ya makubaliano hayo basi wameweza kuafiki kwamba tamthilia hii itaweza kutamatika kwa kuanzia episode za 40 na kitu, lakini hadi hivi sasa bado hatujafikia 40 na kitu, kitu ambacho kinaonyesha wazi bado mambo yale yapo kwenye process. Kwa hivyo kwa sasa ni muda mrefu sana, zaidi ya wiki moja tamthilia ikiwa haijachezwa, hususan katika upande wa waigizaji. Tunakumbuka kabisa baadhi ya waigizaji walionyesha sintofahamu na kuonyesha wazi kwamba huenda wasiendelee kuigiza tena kutokana na namna ambavyo ikiwa ni swala zima la kimaslahi, swala la kipesa, kutokana na hali ilivyo kwa sasa, mambo ya views na nini, kutokana pia na kutokufanya kazi vizuri sana mwezi huu. Basi hili sababisha kwa sababu mwezi huu uliopita pia na huu hapa, basi kazi imekuwa ni chache sana tofauti na mwanzoni. Kwa hivyo hii inapelekea wazi kwamba mambo yasiyo mazuri katika swala zima la mapato. Lakini pia kuna baadhi ya waigizaji ambao wameona ni vyema sasa hawawezi kuondoka. Sasa issue ni kwamba kuna baadhi ya waigizaji hawajaja location, kitu ambacho kilisababisha Mwamba aweze kuona na kuweza kupanga safari ya kuweza kuelekea kijijini, kitu ambacho kitasababisha sasa baadhi ya kazi zisimame kwa muda hadi hapo atakaporejea. Baada ya kurejea pia huenda mambo yakawa mengine kabisa, huenda sasa rasmi ikaigizwa kipande ambacho kitasababisha tamthilia hii iweze kuisha pale atakaporudi. Lakini kama ilivyoandaliwa hapo awali ni kwamba Tamthilia hii kufikia episode ya 140 na kitu, basi ndipo itakapotamatika. Kwa hivyo kwa sasa hizo ndizo updates ambazo zipo. Lakini je, kwa upande wako maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili? Je, tamthilia hii iweze kuisha au iweze kuwaje? Kwa sababu sasa hivi waigizaji watazamaji wengi sana wamekuwa wakiwa na hamu sana kuweza kuona ni kipi kilichojili, lakini wamekuwa hawapati kile ambacho wanastahili. Ni muda sahihi wa kuweza kutangazia tu waigizaji kwamba kwa sasa tumemaliza, au ni lipi ambalo kwa sasa unaona ni vyema liweze kutangazwa au waweze kuambia umma kwamba jua kile kinachoendelea. Basi dondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwenye comment, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe. Kwa sasa kuna taarifa zinafahamu kuhusiana na tamthilia ya Dunia ambazo taarifa hizo huenda zikasababisha tamthilia hii iweze kuisha, yaani iweze kufika mwisho hadi hapa tulipofikia. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukisearch mara kwa mara takriban wiki nzima ukitafuta episode mpya ya tamthilia ya Dunia usiione, basi huenda ukafahamu kwamba kwa nini haijapostiwa tamthilia au kwa nini hakijapostiwa kipande ambacho kinafaa kupostiwa na kuweza kuendelea takriban zaidi ya wiki moja. Basi nikukaribisha moja kwa moja na leo takufahamisha ni sababu zipi ambazo zinasababisha. Kama nilivyokujuza, karibu na hii ni Bongo Movie Network ya kisehemu pekee ambao tunapata nafasi ya kuweza kufahamu juu ya zile taarifa ambazo zinakuwa ni ngumu sana kuweza kuzipata, kwa sababu hii ni Bongo Movie Network, manake ni movie Bongo Movie Net mtandao, manake huwa tunajaribu kutazama taarifa mpya na kuweza kuwafahamisha wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa tamthilia mbalimbali. Sasa leo tupo na tamthilia ya Dunia ambao kwa sasa ni muda mrefu sana ikiwa bado haijapostiwa. Basi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha naomba uweze kunisikiliza kwa makini sana kuweza kujua ni kipi kilichojili hadi sasa. Ni muda kweli kweli tamthilia hii ikiwa bado haijapostiwa. Kwanza kabisa tukianza, tunaanzia hapa ikiwa ni takriban wiki moja. Je, sababu zipi zile za external, kwamba external ya ambazo zimesababisha tamthilia hii isiweze kupostiwa? Kwanza kabisa, kama unavyofahamu, mmiliki wa tamthilia hiyo ambaye ni Baba Asma, baada ya kuona kuna changamoto imetokea kidogo, akaona ni vyema tu aweze kujipalikiza na kuweza kuelekea huko kwao. Muda huu tunavyoongea yupo nyumbani kwao kijijini, ambapo kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukifuatilia mitandao ya kijamii kupitia kurasa wake, kurasa mbalimbali, bila shaka utajua kabisa kwamba huyu ni kweli anachokiongea au ninachokiongea mimi ni cha ukweli kabisa, kwamba kwa sasa takriban wiki nzima huyu ambaye ni Baba Asma yupo kijijini kwao, yupo huko. Kwa hivyo kitendo cha yeye kwenda kule, basi moja kwa moja kazi lazima ziweze kustop, kwa sababu yeye ndio ambaye anatoa kila kitu kuhusiana na mambo ya kila kitu, yani ndio anaorganize kuhusiana na issue nzima ya kutoa kamera na nini, zote zipo nyumbani kwake. Kwa hivyo issue za vifaa basi zinakuwa zipo nje ya uwezo wa wengine, japokuwa mara nyingi tumekuwa tukimuona Manyanya akienda kwenye sini mbalimbali akiwa kama director, kwa sababu tunafahamu ni assistant director. Kwa hiyo tulifahamu kabisa, kabisa kwamba kwa kuwa Baba Asma ameenda kule kijijini, basi Manyanya ilibidi aweze kusimama sasa kama assistant director kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa sawa, lakini kuna jambo ambalo liko nyuma ya pazia kabisa ambalo linasababisha swala hilo. Kwa hivyo muda huu tunavyoongea, Baba Asma yupo kijijini kwao huko Singida bila shaka. Sasa tunapokuja katika issue nyingine ambao sasa ni ile internal factor, ni kwamba hii inaanzia nyuma kabisa baada ya mtandao kufunguliwa takriban zaidi ya mwezi mzima uliopita. Baada ya mtandao kuweza kufunguliwa, tunafahamu kabisa kwamba kuna sintofahamu iliyotokea hususan katika upande wa waigizaji, ambapo baadhi yao walitamani kuweza kuondoka, lakini ikabidi waweze kuongea kwamba inabidi waweze kuona namna gani fulani ya kuweza kuimaliza tamthilia hii walau hata kidogo, ili kusudi kuweza kuhakikisha na mambo yatakuwa sawa. Na miongoni mwa kitu ambacho niliweza kukizungumza hapo awali, kama miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia hapa, niliweza kuzungumza kwamba baada ya makubaliano hayo basi wameweza kuafiki kwamba tamthilia hii itaweza kutamatika kwa kuanzia episode za 40 na kitu, lakini hadi hivi sasa bado hatujafikia 40 na kitu, kitu ambacho kinaonyesha wazi bado mambo yale yapo kwenye process. Kwa hivyo kwa sasa ni muda mrefu sana, zaidi ya wiki moja tamthilia ikiwa haijachezwa, hususan katika upande wa waigizaji. Tunakumbuka kabisa baadhi ya waigizaji walionyesha sintofahamu na kuonyesha wazi kwamba huenda wasiendelee kuigiza tena kutokana na namna ambavyo ikiwa ni swala zima la kimasilahi, swala la kipesa, kutokana na hali ilivyo kwa sasa, mambo ya views na nini, kutokana pia na kutokufanya kazi vizuri sana mwezi huu, basi hili sababisha kwa sababu mwezi huu uliopita pia na huu hapa, basi kazi imekuwa ni chache sana tofauti na mwanzoni. Kwa hivyo hii inapelekea wazi kwamba mambo yasiyo mazuri katika swala zima la mapato. Lakini pia kuna baadhi ya waigizaji ambao wameona ni vyema sasa hawawezi kuondoka. Sasa issue ni kwamba kuna baadhi ya waigizaji Hawajaja location, kitu ambacho kilisababisha Mwamba aweze kuona na kuweza kupanga safari ya kuweza kuelekea kijijini, kitu ambacho kitasababisha sasa baadhi ya kazi zisimame kwa muda hadi hapo atakaporejea. Baada ya kurejea pia.